Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel. Ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii tutakwenda kuangalia tabia 5 ambazo zinaweza kufanya usifanikiwe. Kama unataka kufanikiwa, huna budi kuziacha tabia hizo. Lakini kama hutaki kufanikiwa, unaweza kuziendeleza tabia hizo. Tabia ya kwanza ni tabia ya kughairisha mipango au malengo uliyojiwekea. Kila mtu ana mipango yake na ana malengo yake. Mwaka unapoanza unaweza kuseti labda mwaka huu nataka nitimize kiasi labda cha 500,000. Sasa kadri siku zinavyokwenda, mwisho wa siku unajikuta umeghairisha, lile lengo umeshaliweka pembeni. Kama una tabia ya kughairisha malengo yako au ya kusitisha malengo yako, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, unapoweka lengo, hakikisha unaanza nalo hilo hilo lengo kuanzia mwanzo mpaka uhakikishe unalikamilisha. Usikatishe wala usisitishe lengo ulilojiwekea. Tabia ya pili ni tabia ya uvivu. Endapo utakuwa mvivu, hutaweza kufanikiwa. Hata Biblia imetukataza uvivu. Uvivu ni dhambi. Unapokuwa mvivu, mambo yako hayawezi kusonga mbele. So kama unataka kufanikiwa, lazima uwe mchapakazi, lazima uepuke uvivu. Uvivu una hasara nyingi sana. So kama unataka kufanikiwa, lazima uache tabia ya uvivu. Tabia tatu ambayo unapaswa kuiacha ni tabia ya kukata tamaa. Siku zote tunaambiwa mvumilivu hula mbivu. Sasa wewe ukiwa unakata tamaa mapema, itakuwa ni vigumu kupata mafanikio. Kumbuka, jambo lolote linalolianzisha linahitaji uvumilivu. Ndio maana wahenga wa kileo wanasema never give up. Kama usikate tamaa, endelea kufanya jambo unalolifanya, kwani mwisho wake lazima utapata mafanikio. Usikate tamaa kamwe. Tabia nne, tabia ya kuwa na visingizio. Mambo yako yanapokwenda vibaya, unatoa sababu kibao. Kama wewe ni mtu wa visingizio sana, hutaweza kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, inatakiwa uache visingizio, uache kuwalaumu watu wengine, uache kutoa sababu ambazo zimesababisha wewe kutokufanikiwa. Cha msingi, unapata changamoto, pambana nayo, usitoe visingizio, usighairishe mambo ukatoa visingizio. Visingizio havitakufikisha popote. Tano, kama una matumizi mabaya ya fedha, hutaweza kufanikiwa. Wewe labda kitu hujakiweka kwenye ratiba yako ukinunua, unakinunua. Mtu anakuomba pesa, hana shida wala nini, anakuomba tu pesa labda soda, unampa ovyo ovyo. Kama una matumizi mabaya ya pesa, itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Kama unatumia pesa yako ili kujionyesha kwamba una pesa mbele ya watu, itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Kama unataka kufanikiwa, ni lazima ujifunze kuzitumia pesa zako kwa mpangilio na utaratibu maalum. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Nakushukuru sana na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda Channel. Asante.